Yanga B, baadaye akacheza Yanga. Moja ya sifa yake kubwa ni kwamba ameanza kucheza mdogo sana Yanga. Yanga ile yenyewe ile, yani ameanza kucheza ndani akiwa na miaka 16, 17. Na moja ya sifa yake kubwa ameanza kucheza timu ya taifa wakati yuko Yanga B. Yani huku Yanga hajapata nafasi Yanga B, yeye yuko timu ya taifa. Kwa hiyo makocha Yanga akaona hii haiwezekani. Yani anacheza Yanga B alafu anacheza timu ya taifa. Kwa hiyo sifa yake kubwa ya kwanza ameanza kucheza mdogo sana. Na amecheza kwa muda mrefu sana. Sasa hapa kuna kitu leo nataka nikifafanue, watu wengi hawakijui. Mchezaji wa kwanza, professional wa kwanza Tanzania, professional wa kwanza ni Kitwana Manara. Ametoka Cosmo akaenda kucheza Faisal ya Kenya, mchezaji wa kwanza. Na kuna professional wa kwanza kucheza Ulaya, vitu vinachanganywa hivi. Sunday Manara ni professional wa kwanza kwenda kucheza Ulaya, lakini professional wa kwanza ni Kitwana Manara aliyetoka Tanzania kwenda kucheza Kenya. Kwa hiyo bana, Sunday Manara amecheza Yanga kwa miaka mingi, amewapa mafanikio makubwa. Baadaye wakati anakaribia kuondoka, ndio miaka aloamua au alopata nafasi ya kwenda kucheza mpira Holland. Alianzia Denmark kidogo, afu baadaye akaenda Holland, baadaye Austria, Marekani, Dubai na baadaye akarudi Tanzania. Kule amecheza club moja maarufu sasa hivi nayo iko ligi kuu, inaitwa FC Heracles. Nilipata kutembelea ndani mwaka jana, nilikwenda katika ule mji unaitwa nini?
Almelo.
Almelo, mji wa Almelo. Lakini wa mwisho anaitwa Kasim Manara. Yule bana yeye anaishi Belgium. Alikuwa Antwerp, sasa hivi yuko mji gani?
Liege.
Liege, yuko Liege. Ule mji anaocheza Samatta huu ndo anaoishi. Kaishi kwa miaka mingi lakini sasa hivi amehama yuko Liege. Hao wamecheza kwa level kubwa Sunday Kitwana. Tofauti yao na Kasim, Kasim ka perform katika level kubwa Europe. Amecheza UEFA mpaka final. Watu hawajui amecheza inaitwa Cup Winners' Cup. Sasa hivi lile kombe limeunganishwa linaitwa UEFA katika level kubwa. Na walomuona kuna wale niliwaambia pale Kinambange au Adolf Richard rafiki yao siku moja aliniambia Kasim Manara mmoja sawa sawa na Sunday na Kitwana Manara, yani unawachanganya plus changanya wao wawili ndo Sunday ndo Kasim. Wanasema kwa sababu kuna vitu alikuwa navyo Sunday tu, kuna vitu anavyo Kitwana tu. Sasa Kitwana Kasim kavichukua vya Sunday na kavichukua vya Kitwana ndo amevivaa yeye. Umeelewa tofauti yao hiyo? Kwa hiyo Kasim Manara mimi nimemuona, hawa wengine sijaona, nimewafaidi angalau mzee Sunday kidogo mazoezini kidogo mwisho mwisho. Na Dubai mwisho mwisho tena nishakuwa mzee mnene. Kasim nimemuona, video zake nimeona mwenyewe akicheza. Mimi kwa kweli katika macho yangu sijawahi kuona striker wa level yake Tanzania, sijawahi. Yaani katika hawa Tanzania niliwahi kuona mimi sijawahi. Kwa maana footwork, kwa maana skills, kwa maana ya nguvu, kwa maana ya kupiga, kwa kila kitu hamna anemfikia. Na hiyo ni hata records zake zinazungumza hivyo. Sasa hivi anaishi Belgium, ameamua maisha ya Tanzania hawezi, lakini moja ya sifa kubwa ya ubwana sasa hivi alichonifurahisha, anaswali swala tano za fardhi. Sikuwahi kutegemea kumshuhudia babangu mdogo anaweza kuswali. Hiyo sijawahi kufikiria hata tone. Sijawahi, lakini sasa hivi anaswali swala tano za fardhi. Wanaomjua Kasimu wote wakisikia watashangaa, wanaomfahamu vizuri. Babangu mkubwa huyu mara ya mwisho tulikuwa tumeenda kumzika mtu mmoja msikiti wa Makonde Kariakoo. Sasa naye pia swala naye iko mbali. Nikasema leo nitamkomesha. Nikaambia bwana mzee, kina utaratibu wa dini ya Kiislamu na ilikuwa lazima akasalie hiyo maiti. Kama hujaswali miaka 5 mfululizo, siku ya kwanza unaingia kuna kiingilio. Kwa hiyo nilikalamba kama 50,000 ya kiingilio mpaka si kama takumbuka maskini. Miaka mingi. Lakini nashukuru wao wazee wangu wako hai, wana nguvu. Of course wote wana shida ya miguu. Wote wana shida ya miguu. Mzee wangu yule pale bwana sijamtambulisha bwana. Yule mtu muhimu sana. Anaitwa Ken Manara. Yule ni mhariri wa mwanzo kabisa wa magazeti ya michezo Tanzania, ilikuwa maarufu wakati huo, lilikuwa top Dimba. Lilikuwa gazeti kubwa sana na yule ndo alionyanyua Dimba. Ni daktari wa falsafa, msomi, ni PhD holder na mwalimu chuo kikuu. Ndio kaka yetu mkubwa katika family. Kwa maana ya Manara, yule ndo kaka yangu mkubwa, lakini yeye yuko na anajua football kuliko mimi. Kwa sababu amekuwa mwandishi yule, mimi bado nasoma. Tena mhariri, tena wa michezo. Lakini sasa hivi kama hajui kitu hivi. Na mimi ndo wakati mwingine namuelekeza mie. Sio kwamba hajui, PhD holder nadhani hawezi kujua, lakini ndo style yake. Yeye ni mtu mtaratibu, mkimya, maneno yako kwenye maandishi, hayako kama mimi kwenye, tumegawana. Yeye fundi wa kuandika, mimi fundi wa mdomo. Lakini kakaangu mkubwa tuko vizuri sana, tunaelewana sana, ndo mkubwa Manara. Manara. Lakini uzuri wa hao wote sasa hivi, ili wajitambulishe au watambuliwe, inabidi waseme mimi baba yake Haji au mimi kaka yake Haji. Ili watambulike lazima sasa hivi Sunday Manara si lazima aseme mimi ndo baba yake Haji Manara bana. Ili vinginevyo watu hawakujui. Kasim Manara sasa hivi anapita yule jana anachekesha, alikuwa Dodoma. Sasa alikuwa amesahau kitambulisho. Kanasa pale Dodoma kusafiri na ndege kwa Maulidi. Anipigie baba mwanangu nishakwama hapa. Nini kama nipe meneja. Bawe babangu mdogo ndo Kasim Manara ndo akamruhusu panda ndege. Wakati yeye star alikuwa kuliko mimi. Ndo zama zinavyokwenda, sio? Basi asanteni ndugu zangu, mmepata nani nzuri. Haya, ha?
Mtazamaji wa Manara TV, umeweza kuona Haji Sunday Manara akifanya utambulisho wa baba zake, akiwepo baba yake mzazi Mzee Sunday Manara, lakini pia baba zake wadogo, bila kumsahau kaka yake. Ni utambulisho mchache tu, kwa maneno mafupi tu ameweza kufanya introduction. Baki na sisi, bado tunaendelea na matukio tofauti tofauti yanaendelea hapa nyumbani kwa Haji Manara, ikiwa ni sherehe ya kusherekea 40 ya mtoto wake Gharib Sunday Manara. Baki na sisi, bado tuko pamoja, kuna matukio mengi sana tunakufikishia. And I hope you are all enjoying kupitia Instagram, Twitter pamoja na TikTok tunapatikana kama Manara TV, and also usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, and as we speak tuko live kupitia YouTube channel yetu ya Manara TV. Stay stuck to Manara TV, sisi tupo kwa ajili ya kukufikishia matukio. Asante.